Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Kinachoendelea hapa, kuna bomba lilikuwa limevuja, limepasuka. Ni bomba la inchi 54 kubwa ambalo linapeleka maji mjini, maeneo ya Mikocheni, Mjini Kati pamoja na Masaki, Oysterbay. Sasa kilichotokea ni kwamba tunachokifanya, tumejaribu ku isolate section ya bomba, then kilichofuata tume drain maji. Tukisha drain maji, then kwa sababu limetobokea chini, then tutaingia ndani na kulirekebisha. Kwa sababu ni pointi chache, kwa hiyo nadhani kazi hiyo inaendelea na mafundi washaingia ndani ya bomba, kwa kila kitu kiko sawa. Tunategemea by asubuhi tufungulie maji. Tatizo leakage ni kitu ambacho ni kama chemical reaction, ni kitu ambacho hakitokei instantly, ni kwamba it needs time. Kilichosababisha hichi kitu technically ni bomba la chuma. Sasa lile bomba la chuma lipo kwenye la cross huu mto ambao juu yake kuna daraja la Survey hapa chuo cha ardhi, kuna zile support ambazo zilikuwa zinashikia lile bomba. Lile bomba lina weight, lina uzito, kwa hiyo obvious maji yanayopita after some time kwenye contact kati ya bomba na zile supports, after some time lazima itakuwa ina erode, kwa sababu utegemei bomba liishi milele, hapana. Kwa hiyo ikierode vile, kinachotokea ni kwamba lazima mwe mjipange, muandae proper methodology ya kurepair ile bomba. Kwa hiyo tumejipanga leo, tulipata taarifa toka asubuhi, tumefanya mobilization ya kila kitu na kuangalia proper methodology ya kuifanya tuweze kurepair bomba within specified time tuliopewa. Kwa hiyo tunapambana maji yarudi mapema as early as possible, huduma iendelee. Ndio kikubwa ambacho tunakiangalia. Kila sehemu, either kwenye transmissions mains yanayosafisha maji mabomba makubwa au kwenye yanao distribute makubwa, tunafanya activity inayoitwa surveillance, kwamba kuna mtu special kwa ajili ya kukagua mabomba makubwa, na sasa hivi tumeweka utaratibu kukagua hata yale madogo, kuhakikisha wapi kuna vuja, tunatoa taarifa, tuna leakage control desk inapokea taarifa, then timu zetu zinakuwa ziko standby 24/7. Kama hizi timu zinazofanya kazi hapa ni timu za emergency.